Kilomita 10, kilomita 20 pale, kilomita 30 haitoshi. So nimewaambia hawa wabunge, ili kutatua jambo hili la barabara Kenya kikamilifu, tutengeneze hazina inayoitwa National Infrastructure Fund. Tuweke pesa 1.5 trillion. Mimi nitajua mahali tutatoa hiyo 1.5 trillion. Ndio tutengeneze barabara kilomita 20,000, ndio tumalizane na hii barabara once and for all. Ama namna gani? Tunaelewana? So wananchi are right. There is no way we can develop as a country if there is no mobility, if we do not have infrastructure. So wabunge nyinyi mnajua, nashukuru bunge ilipitisha juzi maneno nilipeleka huko. I'm going to be addressing parliament next week, and I want us to make it clear that haya maoni wananchi wote wanatoa, we must focus on them and have a program on how to deliver on these programs. Mwisho, zile barabara zingine mlisema barabara ya kutoka kule Oda hapo town kwenda kupitia kwenda mpaka Bute, hiyo barabara nasikia iko Kisirani hapo, hiyo tayari tumeshaweka pesa hiyo, hiyo tutatengeneza. Ile mheshimiwa wa North Horr alisema ya kwenda Maikona, hiyo tumeweka pesa, hiyo itaendelea. Contractor alikuwa ametoroka, lakini tumemlete, tumempatia pesa, sasa utasupervise and make sure kwamba hiyo kazi yote inafanyika. So ndugu zangu watu wa hapa Laisamis, singependa kusema mambo zaidi ya hapo. Mimi furaha yangu ni kwamba tumefika hapa leo kwa sherehe hii ya muhimu, lakini tumekubaliana na viongozi wenu. Mimi nitarudi hapa in the next 2 months, nikae hapa siku 3 4, ndio tupange.